Baringo? Kakikoshine? Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Na tumekubaliana. Eh? Ako wapi? Si mimi nimekuja kwa niaba yake, eh? Mnataka akuje? Nitamwambia akuje, lakini tumekubaliana na yeye. Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja, si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno eh? Nasikia kakas kele kibiro kasis ochei. Okenisiei. Eh? Lakini yekosom nguni ale kimeche kibagenge ii, kotos osir iman ng'oliotab kibagenge? Eh? Makibendi pamoja akemeche kekoshine akemeche keratage asikeset ak sikebor. That is what we want to do. Anan ne ole? Maunoto? Kwa hivyo tumekubaliana tunatembea pamoja, tunaunganisha taifa la Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na tumesema hatutaki chuki za ukabila, mambo ya kugawana, mambo ya migawanyiko, mambo ambayo inatuletea hasara watu wakitengana, kwa sababu tunataka kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. So watu wa Kabarnet, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mimi nataka nisikie sauti ya Kabarnet, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tusukume Kenya mbele na Baringo itusukume iende mbele. Kwa hivyo hiyo ndio maana yetu ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nimeunganisha dunia ile ingine yote ya Kenya. Hata wale ambao hatukupiga kura na wao, nimesema tunawajumuisha katika serikali ya broad based, ndio tuweze kutembea pamoja, tuwache chuki za ukabila, migawanyiko na ubaguzi. Sote tusimame kwa pamoja, ndio tuweze kujenga taifa letu tukiwa pamoja. Na mimi nawauliza watu wa Baringo, jameni, kwa heshima kubwa, mkubali tutembee safari hiyo tukiwa pamoja. Baringo, tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja? Sasa mimi niko na maombi. Nyinyi mnaniombanga maneno, oh, tunataka ufanye barabara, tunataka ufanye hii, tunataka ufanye hii. Hata mimi niko na maombi leo. Mimi niko na kijana anaitwa Chemitei hapa. Huyu kijana huyu. Huyu Chemitei mimi namuombea kura jameni. Huyu Chemitei mtampatia kura? Huyu kijana. Huyu ni kijana anatosha kuwa mimi, anatosha kuwa kijana yangu, si ndio? Mimi ni mzee kiasi, nimekula kula chumvi, msinione hivi, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu kijana anatosha ama hatoshi? Mimi nataka msaidie huyu kijana, tumpatie kura, akuwe seneta wetu. Mnajua seneta wetu, ndugu yetu Bwana Cheptumo, William Cheptumo alituacha, si ni kweli? Na nyinyi watu wa Baringo nawaomba kwa heshima, we had a wonderful gentleman called Cheptumo, na kwa sababu tulimpoteza na mama ya Anna Cheptumo, bibi yake, nikamfanya akawa waziri, yuko hapa, si ndio? Kwa heshima ya ndugu yetu William, si ndio? Sasa tukapata nafasi ya kuchagua huyu mama Hannah Cheptumo, sasa ni waziri wa ajenda. Wapi makofi ya huyu mama Hannah Cheptumo tayari, si ndio? Na huyu mama ni pia wakili, msinione hivi ati alikuwa tu mtu hivi. Huyu ni wakili, amejipanga vizuri na ananisaidia pale kunipanga mambo ya kina mama na mambo ya ajenda na mambo ya jinsia. Tunaelewana? Lakini sasa mnajua tuko na nafasi ya kuchagua seneta mwingine, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo. Hii Baringo imesumbuliwa miaka nyingi na mambo ya kukosekana kwa usalama. Na mimi nilitoa amri na niliwaambia nikisimama hapa Kabarnet ya kwamba mambo ya majangili na bandits Tutapambana na wao. And I want to promise you, hawa watu wa